Sawa, mimi naitwa Prince na hii hapa ni Face. Kazi ya Face ni moja, kuhakikisha kwamba inakusogezea habari zote za kiburudani. Kama kawa 2023 tumeianza vizuri kabisa na tumeanza na sports. E bwana, leo nakutana na jamaa ambaye right now tunaweza tukamweka kwenye listi ya wachambuzi bora kabisa wa football kwa hapa nyumbani Tanzania na anatokea Wasafi FM. Ni George Job, niko naye right now. Tunachambua mpira, zetu tunazungumzia football. Kuna masakata ya kifootball ambaye yalikuwa yakiendelea kwa hapa nyumbani kwenye player ambayo yeye anawamiliki. Sasa niko naye atatuambia zaidi. Huyu hapa bro. Eh bwana, mambo vipi?
Poa, kwema.
Shwari.
Safi.
Eh bwana, kuna mambo mawili matatu ambaye tunataka kuyafahamu kutoka kwako. Watu wameanza kukuona Wasafi ukichambua fresh kabisa football. Career yako ilianzia hapa au kuna somewhere ilikuwepo before ya Wasafi?
No, haijaanzia hapa. Labda sijui niseme watu kufahamu ndo pia imeanzia hapa, lakini haijaanzia hapa. Nimeanzia kwanza kwenye Shabiki on Saturday.
Shabiki on Saturday, East Africa.
East Africa pamoja na Salama Jabir.
Na Salama Jabir. Ambaye ilikuwa ni mwaka gani?
2019 to 2020.
Sio muda kumbe.
Yeah, so muda sana. Mimi sijawa kwenye media industry kwa muda mrefu. Hiyo ndio ilikuwa career yangu ya kwanza. Sina muda mrefu kwenye media industry. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye tasnia zingine, then nikaingia kwenye media industry. Nilianza huko kwenye insurance, nikaja huku, then sina muda mrefu sana.
Kwa tukisema ni new generation kwenye swala zima la wachambuzi ni niko sahihi, sio?
You can say so. You can say so.
Bwana, tukizungumzia listi ya wachambuzi bora kabisa kwa hapa Tanzania, jina lako lipo. Niko sahihi?
Probably. Kwa mujibu wa wengi.
Kwa mujibu wa wengi. Inakupa picha gani unaposikia kwamba jina la George linakuwa mention kwenye wachambuzi wanachambua football bila ukakasi kwa maana ya mapenzi?
Nafarijika kwa sababu ndicho ambacho nilikuwa nakitaka, na nilikuwa nataka watu wengi wapate kile ambacho wanastahili, au watu wa michezo wapate kile ambacho wangependa kusikia, kwa sababu kabla ya kufanya pia nilikuwa msikilizaji. Kwa hiyo nilikuwa nasikia na nilikuwa na matamanio ya kutaka kusikia vitu fulani ambavyo pengine mimi sasa hivi ndo navifanya, kwa sababu nilikuwa naviona vinapungukiwa katika tasnia. So kuona kama wao wanafarijika na kile ambacho nakifanya na nifariji pia.
Umeniambia kwamba ulikuwa unasikiliza. Alikuwa na kuinspire nani kwenye swala zima la uchambuzi?
Kwa generation yangu nadhani Edward Kumwembe ambaye sasa hivi nafanya naye kazi kama Michael Lee. Yeah.
Mko pamoja.
Yeah.
Unajisikiaje mtu ulikuwa anakuinspire uko naye kwenye microphone mkijadili?
Actually najisikia vizuri. Najisikia vizuri kwa sababu najifunza mengi kutoka kwake, na nilikuwa najifunza mengi nikiwa mbali naye. Kwa hiyo sasa hivi napata fursa ya kujifunza mengi nikiwa karibu naye. Kwa hiyo pia inanifurahisha na inanifanya niendelee kufanya kile ambacho natarajia unapenda kufanya.
Sawa. Bwana, wadau wa football wamekuwa wakiwa doubt sana wachambuzi wa kibongo kwa maana ya Tanzania, wakiwa wanazungumza kwamba wanachambua sana football kwa mapenzi. Mfano maybe we labda ni Arsenal. Kwa hiyo inapotokea swala zima la Arsenal unaijadili Arsenal kwa namna ya kuipenda, yani hauzungumzii uhalisia jinsi the way timu imecheza mechi hiyo. Hii imekaaje kwako na unaisikia?
Inazungumzwa, lakini pia ni mashabiki wa Tanzania ndio wamefanya ionekane ni dhambi kwa mchambuzi au mtu ambaye anafanya kazi kwenye media industry kufahamika timu ambayo anashabikia. Ukiangalia kwa Ulaya almost wachambuzi wote wanajulikana timu ambazo wanazishabikia. Umeelewa? Almost wote wanafahamika, lakini they wanafanya kazi yao na watu wana accept ile mitazamo yao. Lakini kwa huku kitu cha kwanza ni watu kutaka kujua wewe ni timu gani. Alafu ukishajua wewe ni timu gani, maana yake ukiongelea kitu kuhusiana na opposite team hawezi kukuelewa, wanaichukulia. Na mashabiki wenyewe nao pia wa Tanzania wameweka mapenzi ya timu mbele zaidi kuliko football tu yenyewe. Ni sawa sana ukisema umchukue mshabiki wa Yanga umwambie aizungumzie Simba kwa ufanisi au kwa ufasaha, itakuwa ngumu. Mchukue likewise, mchukue shabiki wa Simba aizungumzie Yanga, itakuwa ngumu. Bado ataendelea kuzungumza katika stage ile ile ya mapenzi. Na ndio maana wachambuzi wengi pia Tanzania hawaweki wazi timu ambazo wanazishabikia, kwa sababu hawawezi kuwa, jamii ya football Tanzania haiwezi ku accept tena maoni yao au mitazamo yao juu ya timu mbalimbali kwa sababu hiyo.
Inakuharibia kiasi gani unaposikia mdau wa football anasema kwamba oya George bwana anapenda sana kuizungumzia Arsenal kwa sababu ni timu yake maybe? Wewe unahisi na inakuharibia?
Sidhani kama shida ni kuzungumzia timu za Ulaya. Shida kubwa ya mashabiki wa Tanzania ni pale wanapokuja kwenye mpira wa Tanzania. Kwenye hizi timu mbili za hapa ndo shida. Lakini kwa Ulaya it's not even a problem, it's not even a big deal. Na kwangu mimi hainisumbui chochote.
Haikusumbui?
No.
Hauoni kwamba inakushushia credit maybe?
Ah, sioni, sidhani kama mtu anapewa credit kwa timu anayoshabikia rather than kile anachokiongea. Kile anachokiongea ndo kina mantiki zaidi na ndo kinachompa mtu credibility. Unachokiongea, unachokiandika, kwa sababu siku hizi ukiachana na kusikiliza tu watu wanakufuatilia kwenye social media. Kwa unachokiandika kwenye social media na unachokiongea ukiwa on air ndo vitu ambavyo vinaweza vikampa mtu credibility rather than timu ambayo unaishabikia.
Una manage baadhi ya wachezaji, sio wakala. Kuna watu wanasema wewe ni wakala. Nem tuanzie hapo tuweze kufafanua ili kuwaweka sawa baadhi ya wadau ambao wanafahamu kwamba wewe ni wakala.
No, mimi sio wakala. Wakala lazima uwe certified mzee.
Wewe ni nani hasa? Unabaki wapi?
I'm a manager.
Manager.
Yeah.
Kuna watu wanahitaji kujua hapo katikati kati ya manager na wakala.
Hivyo ni vitu viwili tofauti kwa sababu kuwa wakala kwanza you have to be certified. Lakini japo ni kitu ambacho sometimes kazi zao majukumu yanaweza kawa yanashabihiana au yanaingiliana. Lakini at the same time mchezaji anaweza kawa na manager na anaweza kawa na wakala wake. Vile vile vitu viwili tofauti ambavyo watu wote wanaweza kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya mchezaji mmoja. So hata hao wachezaji ambao unaona wewe wako chini yangu kwa management yangu, wapo wengine ambao wako na contract na agencies zingine. Sio, umenielewa? Yeah, kwa hiyo that's how it works.
Unaposikia mchezaji kama Dickson Job ambaye pia ni yuko chini yako anahusishwa na transfer, ni fact kwako?
Kuhusishwa na transfer ni kitu cha kawaida kwa sababu it's a transfer season. Kwa hiyo kila mtu anataka kuandika kile ambacho anakiandika na ana feel. Lakini sometimes unakaa unaangalia vitu vingi vinavyoandikwa, it's not okay. Kwa hiyo hauwezi kujibu kwenye kila kitu. Lakini from what we know ni mchezaji ambaye ana mkataba na club. Kwa hiyo ataendelea kutumikia mkataba wake.
Una wachezaji wangapi so far?
5.
Na watano. Ambaye Dickson Job kuna mtu afahamu hapo.
Kuna msemo mmoja ambao anasema kuupenda Mrisho Mpoto kwamba ukiulizwa watoto wataje kwa idadi sio kwa majina. Yeah, kwa hiyo nimetaja kwa idadi.
Kwa hiyo tunaweka kwenye park, kwenye chini ya carpet.
Yeah, nimetaja kwa idadi. Kwa majina itakuwa kwa wakati mwingine. Kwa hiyo nimeulizwa na wachezaji wangapi, nimetaja idadi. Siwezi kwanza kumention jina mmoja baada ya mwingine, no. Na watano.
Inawezekana kuna mtu ajui na angependa kujua maybe.
Basi ambaye angependa kujua anapaswa kujua kama nina watano.
Sawa. Tuzungumzie zaidi soka la hapa nyumbani kwa sasa hivi. Hizi timu zetu za nyumbani zimekuwa zina mambo ya ukakasi sana. Juzi kati pia kulikuwa kuna issue ya Fei Toto kuweza kuondoka, lakini mambo hayajawa wazi mpaka sasa hivi na haifahamiki yuko wapi. Stories zimekuwa ni nyingi mtaani. Wewe kama mchambuzi, ili swala limekaaje? Ni kweli amemove?
Unajua kuna ukweli na kuna mazungumzo alafu kuna muda. Vitu vitatu tofauti ambavyo inabidi tuviache vifanye kazi yake. I think muda unaweza ukaja kuamua, lakini the fact ni kwamba hayupo kwenye kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi. That's the fact. Hakuna mtu ambaye hajui kama hayupo. Lakini pia another fact ni kwamba ana mkataba na club mpaka 2024. Hiyo ni fact pia ambayo haipingiki. Kwa hiyo nayo tutaiacha hivyo. Alafu kuna swala la kwamba imeshafika kwenye watu wenye mamlaka ya soka TFF ambao tayari wameshamuita Feisal kwa ajili ya kusikia kutoka upande wake au kwa ajili ya kuzungumzia swala hilo. Kwa nadhani hapo napo pia tuache muda, mamlaka itakuja kuamua kitu gani. Mimi sidhani kama ni mtu sahihi sana kusema kama ni sahihi ama sio sahihi, lakini facts zitabaki kuwa facts kwamba hayuko klabuni, lakini pia ana mkataba na club mpaka 2024.
Jana Simba ametambulisha kocha mwingine ambaye atakuwa ni main kocha. Kumekuwa kuna taratibu kwamba akitoka kocha nje kuja kwenye mechi aidha ya hapa nyumbani, ikitokea ameifunga Yanga au ameifunga Simba, ndo kocha ambaye atakuwa ni chaguo la hizo timu mbili. Hii inasababishwa na nini?
Sina hakika sana na unachokizungumza kwa sababu sijakifanyia tafiti. Kama ikitokea hivyo ndivyo ambavyo inakuwa.
Lakini nikirudi tu kwenye hoja yako ya kwamba Simba ametambulisha kocha jana, I think ni jambo sahihi kama walikuwa wanaona wana mapungufu kwenye technical bench na wameona ni wakati sahihi wa kuongeza mtu, then I think ni sahihi pia kwao. Kwa hiyo tuangalie huyo kocha mpya anakuja kuleta kitu gani ndani ya club, anakidhi vipi malengo ya club, na pengine club kwa nini imeamua kuleta kocha mwingine wakati wako na mwingine na yule. Sasa na yule naye taarifa yao ilikuwa inaeleza kama ni kocha wa muda. Kwa hiyo kama ni kocha wa muda, sasa hivi imefikia at stage ambayo ule muda wa yeye kuwa kocha mkuu pengine umetamatika, ndio maana ameleta mwingine. Kwa hiyo inawezekana uongozi kwenye tathmini yake umeona kwamba kwenye malengo walioyaweka na mwelekeo wao pengine bado mwendo wanaoenda nao hawezi kuwafikisha kwenye malengo, ndio maana wameongeza nguvu kwenye technical bench.
Kwa nini makocha wamekuwa wakipewa mikataba ya muda mfupi sana na imekuwa ni taratibu za timu zetu za hapa nyumbani? Unafikiri ni sahihi kumpima kocha kwa muda mfupi?
Muda mfupi kama upi, kwa sababu kocha mpya kapewa mkataba miaka 2, na nadhani hiyo ni kawaida kabisa kwa kwetu kwa Tanzania, makocha mpaka wachezaji kupewa mkataba miaka miwili miwili, si ndio?
Imekuwa ni desturi.
Ya, kuna nani mwingine ambaye labda akapewa miaka 3, 4, 5, kocha gani? Nadhani wote wanapewa miwili miwili, hata Nabi mwenyewe alipewa miaka 2. Kwa hiyo that's how it goes.
Unahisi anaweza kaonyesha kwa muda huo mfupi?
Miaka 2 unajua ni madirisha manne ya usajili, kwa sababu kila mwaka una madirisha mawili, kubwa na dogo, kubwa na dogo. Kwa hiyo ni miaka 4 ya usajili, na miaka 2 ni miezi 24 tunazungumzia. Kwa hiyo ni wakati sahihi ambao wewe unaweza ukaonyesha kitu kutoka kwenye hiyo project ambayo unakuwa umepewa. So I think it's fair enough kupewa hiyo mkataba miaka 2. Sasa ata last long kwa muda gani, hiyo ndo kitu ambacho wote hatujui. Yaani atakaa muda gani kwenye hiyo miaka 2, atamaliza yote miwili, ataondoka kwenye wa kwanza au itakuwaje? Future ndo kitu hatujui. Lakini ukiniuliza usahihi wa muda waliotoa, it's fair enough miaka 2.
Sawa kabisa.
Yeah.
Tatizo jingine ambalo limekuwa ni story sana ni kuhusiana na mishahara ya wachezaji wa hapa nyumbani. Tunafahamu kwamba kwa ligi zilizoendelea kama Misri huwa wakisajili mchezaji akisha saini kandarasi tunaambiwa na kwamba analipwa kiasi gani cha pesa.
Kwa nini kwanza watu wanataka kujua watu wanalipwa kiasi gani?
Kwa sababu baadaye kunakuwa kuna matatizo kama haya kwamba inawezekana akakimbia pesa ndogo au hakulipwa kwa muda fulani.
Kwa mfano watu wengi wakishajua unacholipwa watasaidia wewe kuongezea kiasi cha pesa.
Zimekuwa ni story kubwa sana hapa nyumbani.
Unajua ndo hoja ya msingi hiyo. Watu wakitaka kujua unalipwa kiasi gani, je, wanaweza wakasaidia wewe kuongeza kulipwa kiasi cha ziada? Unajua mtu anayetaka kujua ana mawili, ana positive na negative ndani yake. Huwezi kujua atatumia vipi hiyo information. Kuna mwingine anaweza akatumia kwamba hela aliyopewa huyu mbona hakustahili hata kupewa. Hiyo hela ni nyingi sana. Mwingine anaweza kwambia hela aliyopewa huyu ni ndogo, lakini bado hawezi kusaidia kuongezewa pesa nyingine. So I just think tunatakiwa tubaki katika mlengo kwamba kila mmoja anasaini mkataba, hasaini kwa kushurutishwa. Anasaini kwa makubaliano na kwa nguvu yake ya ushawishi anapokaa kwenye meza ya mazungumzo. Kwa hiyo nadhani tuheshimu na kubaki katika mantikio. Mpira wetu bado uko nyuma kwenye vitu vingi sana. Hatuko katika huo ulimwengu wa uwazi wa kila kitu, na hata huko unakosemea, let's say kwa wazungu wenzetu ambako mtu unaweza kufahamu huyu analipwa kiasi hiki, sio club ndo inasema kwamba huyu analipwa kiasi hiki. Ni kazi ya wanahabari kufanya tafiti zao na kuingia huko kwenye watu wa mapato, kwenye revenue zao, kujua kwamba huyu analipwa kiasi gani na kodi yake analipa kiasi gani na vitu vingine. Kwa hizo ni information ambazo haziwezi kutolewa na club, kwa sababu mkataba ni siri na ni makubaliano.